Alo. Magdalena. Mpenzi wako anakuchiti? Yupi yule mwenye gari kubwa yule? Sasa Magdalena, usilalamike sana, yule ni mpenzi wenu, sawa? Akiwa kwako ni mpenzi wako, akiwa kwingine kule ni mpenzi wake na huyo na wengine. Sasa chenye unalalamika ni nini hapo? Kila mtu anacheza penye anachezaga. Eh? Hamna cha kulalamika. Sharing wanasemaga is caring. Sasa unalalamika nini hapo? We unajua kabisa huyo mbaba ana hela, sio eti mbaba, huyo mkaka ana hela. Eh? We kipindi anatafuta hela muda wote umemkuta hana hela, umemkuta nazo. Umemkuta nazo Magdalena, umemkuta na hela zake. Ehe, sasa ulitaka hizo kipindi we haujaja ulifikiri hizo hela alikuwa anatumia na nani? Na nyie ndo mnasemaga tunataka wanaume wenye hela. Unafikiri nani mwenye hataki mtu mwenye hela? Kwa hiyo wewe ukimkuta ana hela na mwingine naye anataka hizo hela, hizo hizo hela. Sharing is caring, Magdalena. Kwa wewe tumia hela na mwingine akienda kule anatumia hela kivyake. Unalalamika amekuoa. Eh? Amekuoa unalalamika? Sasa si hajakuoa. Yaani mzinzi mmoja anamshtaki mzinzi mwingine kwamba mzinzi mwingine ni muhuni. Wewe unafanya nini? Si uzinzi. Shetani Magdalena. Mabagu tunakomwe lakini una akili. Mbona we yule mbaba kipindi kile alikununulia iPhone turufu alikuwa ni bwana wako, si mbaba wa mtu tena ni babako. Mbaba mtu mzima alikuwa ni mwalimu wako wa Sunday school kusema anakununulia iPhone turufu uwai kwenye mazoezi ya Sunday school. Alikuwa ni balozi wako. Alikuwa ni mwenyekiti wako wa kijiji. Ni mbaba wa watu tena mme wa mtu. Shenzi kabisa Magdalena. Alo? Ananikatia simu. Mtu kumwambia ukweli anakata simu.